Bwana, kama kawaida, kama nilivyokuambia, nipo na mzee hapa, ngoja tumuulize mawili matatu ili tujue kinachoendelea maeneo haya. Mimi bila kusahau ni Abdalla Ramadhani, mtangazaji wako wa Chisco TV Online. Shikamoo mzee wangu. Jambo.
Hapa kwangu leo nina binti yangu anaolewa, kwa maana ya kwamba tuna maandalizi ya send off.
Bwana, nadhani umemsikia kuna maandalizi fulani hivi ya send off amazing sana, au sio? Hebu tuendelee kusikiliza ili uweze kujua kinachoendelea moja kwa moja hapa kwa mzee Gervas Juma Mshana, au sio? Okay. Kwa hiyo binti yako leo ni send off, ndo mnaandaa send off. Kitu gani ambacho wewe binafsi unawaambia majirani zako yani?
Majirani zangu mimi nashukuru sana kwa ushirikiano, kwa sababu shughuli ni watu na kuna kitu kinachoitwa rasilimali watu. Bila watu huwezi ukafanya mambo yako yakaenda vizuri, na ukitaka mambo yaende vizuri lazima uwe na ushirikiano na majirani, na ndio maana unaona majirani leo wamenizunguka kwa ajili ya maandalizi ya send off ya binti yangu.
Sawa sawa, nadhani umemsikia. Bila shaka mzee ameishi vizuri na majirani zake na ndio maana leo amekuja kumsupport katika shughuli ya mwanaye. Bwana, mimi nakupongeza sana mzee wangu kwa shughuli yako ama kwa kitu kizuri ambacho umekifanya. Bwana, kama nilivyokuambia, nakutana na wadau wengine hapa ambao pia ni majirani ama ni waalikwa. Ngoja tuongee na wawili watatu, utapata mengi. Usibanduke hapo ulipo, endelea kufuatilia Chisco TV Online. Shikamoo.
Habari yako?
Salama. Mimi ni mtangazaji wa Chisco TV Online, naitwa Abdalla Ramadhani. Napenda kidogo jitambulishe ili mtazamaji wetu aweze kukufahamu.
Okay, mimi hapa Daniel Mshana, ni baba mdogo wa mtarajiwa. Mimi nikiwa na Baba Gere ni mtu na mdogo wake, kutoka Baba Gere ni mimi. Kwa hiyo mimi ni ndugu wa karibu sana.
Sawa sawa. Bwana, kama nilivyokuambia hapo awali, sasa hivi nipo na mama hapa anajitambulisha, utamfahamu yeye ni nani, alafu tutaendelea. Nadhani nimesikia mimi Abdalla Ramadhani, mtangazaji wa Chisco TV Online. Mtazamaji wangu angependa kufahamu kwamba wewe ni nani?
Mimi naitwa Margaret Fraya. Mimi ni mama mzazi wa mama harusi.
Sawa sawa. Huyu ndo mama mzazi wa wetu. Bwana mtazamaji, nadhani umemsikia mama wa bibi harusi na huyu mwingine ni dada wa bibi harusi. Kidogo mama, naomba nikuulize swali kidogo tu, sababu najua upo katika harakati nyingi nyingi hivi itakuwa umechoka, lakini nikuulize maswali mawili matatu nikuruhusu endelee na shughuli nyingine. Kwa hii hatua ambayo umefikia siku ya leo kumwezesha mwanao, binafsi wewe unajisikiaje kwa siku ya leo?
Kwa kweli kwa siku ya leo nasikia furaha kubwa sana, na majirani wangu wameshirikiana vizuri. Kwa hiyo wote wabarikiwe na Bwana.
Sawa sawa, nadhani umemsikia vizuri, huyu ni mama wa bibi harusi. Karibu sana dada bibi harusi, ongea hata mawili matatu ili mtazamaji wangu aweze kukusoma vizuri, kwa sababu mwenyewe umejiachia, umejaa vizuri hapo kwenye sofa yako.
Kwa tuseme kwa binadamu kwa ujumla kufikia hatua hii, kwa kweli nisemeje, yaani nakosa hata neno la kuongea.
Barabara mtazamaji na mfuatiliaji mzuri wa Chisco TV Online, tupo saluni hapa kuongea mawili matatu na bibi harusi mtarajiwa. Nadhani ndo huyu hapa, wacha tuongee naye kidogo ili uweze kumsikiliza anachokiongea. Sasa hizi
Salama za kwako.
safi. Mimi naitwa Abdalla Ramadhani, mtangazaji wa Chisco TV Online. Mtazamaji angependa kufahamu kwamba wewe ni nani?
Kwa majina anaitwa Nikundia Joseph.
Sawa sawa, bila shaka wewe ndio mlengo au wewe ndio bibi harusi mtarajiwa, si ndio?
Ndiyo.
Samahani kidogo, yani unaweza kutuambia ni umekutana vipi na mlengwa wako na changamoto mlizozikuta mpaka leo umefikia hapa?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia. Zote ni shukrani za Mungu mwenyewe, na pia tulipokutana, tulikutana katika mazingira.
Unajisikiaje kwa sababu sasa hivi unaenda kuacha familia, umewazoea ndugu zako, mama na wote. Kwa sasa hivi yani unajisikiaje ukishaondoka ukienda mbali na familia?
Si jambo rahisi kihivyo, inahitaji moyo, japokuwa ndo maisha, kuna kukua na kuacha familia. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, najisikia furaha tu, japokuwa inauma, lakini haina jinsi.
Dada,
Salama.
mimi naitwa Abdalla Ramadhani, mtangazaji wa Chisco TV Online.
Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Epi.
Happy. Wewe ni nani wa bibi harusi?
Mimi ni shangazi yake.
Shangazi yake. Haya, wewe binafsi unajisikiaje ambapo mwanao ama mtoto wa kaka yako kifupi anaenda kuachana na nyie familia, anaenda sehemu nyingine tofauti? Wewe binafsi umeshamzoea, mmekaa mazingira, sasa hivi anaondoka, unajisikiaje?
Kwa kweli kuna kahuzuni kidogo, sema siwezi kusema ni huzuni. Kwa kweli mimi najisikia furaha. Nafurahi sana kwa sababu ni hatua nzuri. Ni mabinti wengi ambao wanakuwa wanaharibu maisha yao, ni mabinti wengi ambao wanakuwa hawako. Mimi nafurahi kwa sababu mwanangu anaenda kujenga familia. Kwa hiyo mimi najisikia furaha na amani na imani pia kwamba mwanangu anaenda kujenga familia iliyo bora.
Barabara mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji mzuri wa Chisco TV Online, mtangazaji wako Abdalla Ramadhani wa Chisco TV. Nipo na dada hapa, ngoja tuongee naye mawili matatu. Dada za sasa hizi?
Salama za kwako?
Safi sana. Mimi naitwa Abdalla Ramadhani wa Chisco TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Manake mtazamaji ana hamu kufahamu wewe ni nani.
Naitwa Meekness Joseph.
Meekness Joseph. Wewe ni nani wa bibi harusi?
Mimi ni dada ya bibi harusi.
Safi sana. Jamani, huyu ni dada wa bibi harusi. Unajisikiaje ambavyo mdogo wako yupo katika hatua za mwisho mwisho kwenda mbali na wewe hapo kifupi yani?
Ninajisikia furaha na amani moyoni kwa kweli. Siwezi kuelezea furaha yangu ninapojihisi.
Sawa sawa. Unamshauri kitu gani mdogo wako ambapo ndo ameshaanza hatua ya kwanza kabisa, anaelekea katika kuondoka nyumbani kwenda kuanza maisha yake ya ndoa?
Ninachomshauri akamtii mume wake na pia akawe mcha Mungu, maana Mungu ndio kila kitu, akamtangulize Mungu katika maisha yake ya ndoa.
Sawa sawa. Asante sana.